Ona ile taarifa kwa mara ya kwanza kwamba mahakama imefikia makubaliano ya kwamba wazee wameshinda, wanamtaka uongozi wa Young Africa ambao unaongozwa na Rais Engineer Hersi wajitoe katika nafasi zao.
Yeah.
Ile taarifa ilikuchukua, ilileta tafsiri gani katika moyo wako, lakini pia umeielewa vipi sasa hivi?
Na uzuri mimi, unfortunately enough, I had studied, ningekuwa ndoto zangu kipindi cha nyuma zilikuwa kuwa mwanasheria. In short, kwa hiyo kuna law, some laws, vitu vya rules and regulation laws nazifanyaje, nazijua, navielewa.
Unavielewa
Sikuwa very shocked, I was shocked like 50% to 50%, yani 50-50.
50 kwa 50.
Nikaenda kusoma, kuna laws zinasema kwamba nanili mpira huwezi kuuleta kwenye nini, kwenye mambo ya sheria, kwa sababu ni kitu ambacho very impossible. Alafu kwanza serikali ikishaingilia ni vitu ambavyo haviwezekani, huenda tukafungiwa. Kwa hiyo hizi ni kama propaganda. Kuna watu wanajitafutia followers, kuna watu wanatafuta, wanatamani wajulikane leo hii. Continuing people they need to be famous, people they need to be more than here, people they need to get a lot of endorsements. That's why they are doing a lot of rumors and kikis which are very impossible, which are not intentional, even known. Who is knowing them?
Sasa Lina, itakuwaje injinia ndo mara pap kaondoka kweli bwana? Itakuwaje ile Yanga mnaosema wenyewe Yanga kuchukua ubingwa mpaka 2030 itaendelea kweli?
Itakuwa wewe unanitaka jambo, unataka aondoke, itakuwaje?
Kwa nini lakini Lina?
Unasisitizia hapo, mimi nishakwambia you.
Yaani inabidi kuna vitu inabidi tujifikirie sasa hivi kabla vijatokea, ama hujui?
Kweli, lakini mimi kwa call zangu Engineer Hersi akaondoka, kwa mfano sio
Kwa mfano, yani tunafikiria tu.
tutakuwa tumepigwa bonge moja la pigo. Na kama umerecall kwenye interview zangu kaina nilizokuwa nafanya, I was just saying like this: when you have a good management, a good foundation from the starting, always things always go straight.
Ndio.
Huwezi kuniambia una baba mnywa pombe ukategemea familia itakuwa na hangover or automatically. Baba akiwa mnywa pombe, familia ina hangover. Kwa hiyo na nyie mnakuwa mna hang hang. Kwa hiyo nikasemaje, kwa sasa Yanga huwezi kuiteteresha, labda uende kwenye uongozi wa juu ndio uitetereshe, ambapo management ya chini ya Engineer Hersi ni management nzuri sana. Kwa hiyo wanatafuta njia za kuishekisheki ili sisi tuyumbe huko. Kwa hiyo sasa ninachosema, in case akaondoka itakuwa ni pigo kubwa, yaani ni pigo ambalo sikutarajia kwa siku za usoni. Nilitarajia labda lingekuja tushachukua kombe la klabu bingwa. Mimi I could just relax, ningesema yani vitu vyote sasa nao tumevichukua, it's enough, we are getting rid of them. Lakini sasa hivi ndio tunaenda kwenye msimu ambao tunapambania, tunataka tulipize kisasi cha Mamelodi Sundowns, unaniambia engineer anaondoka.
Sasa unahisi kwa nini hawa wazee wameamua kulifukua hili jambo sasa hivi? Unahisi lengo lao kubwa ulivyowaelewa wanataka nini? Kuibomoa Yanga ama wanachotaka wao basi tu bifu na viongozi?
Ni vile vikao vya Simba vilivyokuwa vinafanyikwa chooni ndio sababu.
Ina maana Simba anahusika tena hapa?
Nakwambia ukweli, Kaina, wewe nenda za ndani hizo, nakupa za ndani.
Wenyewe wanakana bwana, wanasema bwana, ugomvi wenu wa kwenu, sisi wenyewe tulikuwa na ya kwetu tukayamaliza kivitu vyetu. Wa kauli zao hizo.
Za ndani hizo vikao hivyo vya nanili. Unafikiri nikwambie kama huyo Mwaipopo na nani yule anaita jina simjui, sura mbaya mwenyewe kama amekaukiana, Kagoma.
Mimi simjui huyo nani, Kagoma Magoma sijui yule mzee,
Sura mbaya maskini. Mimi at least mimi hata sijapaka mafuta, lakini angalau uso wangu una nuru.
kama sura yake mbaya na roho yake na hivyo hivyo.
Mwana, acha tu. Yaani sijui unafikiri sasa, kama unajua to every reaction in physics wanasemaje? To every reaction there is an equal and opposite reaction. Kwa hiyo huwezi kuniambia Yusuf Kagoma, sijui ni Kagoma huyo na Mwaipopo leo wamekaa wakawaza twende tukaichafue Yanga. Hapana, there is something behind them. It is forcing them to do something. So you cannot tell me that they have just slept and woke up, they have just had a nightmare and just say let's go and spoil the name of Yanga. It's impossible, my dear. There is something behind there doing this all.
Kumbe kuna jambo nyuma ya kapeti ambalo linashona vyema kabisa.
Huenda huu mkutano tunaenda kuusikiliza hapa wakamsema huyo ambaye yuko nyuma yao hao wazee, ambaye yuko nyuma ya hao wazee.
Yaani mkutano wa Young Africa.
Huwezi kuniambia mzee from nowhere amechoka vile. Uniambia amechoka, wamechoka wale wazee. Uniambie sasa watapata nguvu ya kushindana na wanachama karibia milioni.
Is it impossible hivi jamani?
Wenyewe mnasema injinia kawaletea Chama, injinia kambakisha Pacome, injinia kambakisha Azizi kwa kishindo, injinia kamleta Baleke. Wenyewe mnasema injinia huyu ambaye amefanya usajili ambao unaenda kuleta uhakika wa kuendeleza tabasamu Young Africa. Na mnauzungumziaje huu usajili aliofanya na mnawaambia nini? Mnawajibuje sasa kupitia usajili, mnawajibu nini hao wazee?
Hawa wazee cha moto watakipata. Na kwenye swala la Aziz Ki unaongezea kidogo, yaani ukimtaja Engineer Hersi unaongezea Hamisa Mobetto, yaani unagongelea unashindilia msumeno pale pale.
Ukimtaja Aziz Ki?
Ukimtaja Aziz Ki, ukimtaja Engineer Hersi kahusika, unashindilia na msumeno Hamisa Mobetto.
Naye kahusika? Kuna mchango wake?
Kuna mchango wake.
Kwamba Azizi, engineer alisema Azizi alimpa project ya Young Africa mapenzi tu na uelewa wa Yanga ndo akabaki.
Hamna bwana. Sio mapenzi yale. Yani wewe don't miss to say these things. When you say Aziz Ki to remain younger, causes of Aziz Ki to remain young. The first one the what GSM. The second one is Engineer S by having that a good talk with the players, confidentiality, they sit down, they can able to give their views and opinions. It's through Engineer Hersi. Na la mwisho unagongelea Hamisa Mobetto.
Sawa bwana, naomba uniambie neno moja Lina. Sasa hivi wanasema, mlisema kwa namna ambavyo Simba walipoteza uelewano wa viongozi na mashabiki zake, pengine inaweza ikaleta kutorudisha yani ule ubingwa ambao wanautaka, yani kuchukua kombe michuano mbalimbali na ligi kuu. Nyinyi mnavyoona hivi mvurugano umeanza wenyewe kwa wenyewe, ubingwa bado upo pale pale.
Kilichobaki kwangu mimi, Tanzania ingekuwa ina uwezo wa kubadilisha jinsia. Mimi tayari sasa hivi nishashuka rasta. Ningeenda pale.
Fred Michael.
Ningeenda pale. Uzuri mimi Kaina, I'm telling you this season. Tuachane na hilo swali wavurugane wasivurugane hivyo.
Ubingwa unabaki wapi? Yani
Ubingwa hatuelewani. Ubingwa unabaki Yanga. Mimi nimekwambia Kaina, mimi kwanza Engineer Hersi asipoondoka.
Wanasema sehemu isiyokuwa na maendeleo hakuna mafanikio.
Si nimeongea na PM leo, PMTV. Nikwambie Yanga, Engineer Hersi akiondoka Yanga, naomba watu walioangalia watakao view hii nanili waje niwape 10,000 10,000 nagawa. I'm telling you 10,000 10,000 nagawa. 10,000 10,000 nagawa, I'm telling you 10,000 10,000.
Mimi nakukubali ukiahidi linatimia.
Nikiahidi linatimia. Watakaoangalia interview hii wakiwa sijui 29,000, naomba Mungu asiwe wengi. 10,000 10,000. Kwa hiyo nagawa 10,000 10,000. Kwa hiyo sasa ubingwa utabaki kwa wetu. Kuna watu wananiuliza sana hili swali Kaina. Eti kweli unaona nanili nafasi ya Chama pale? Kumbuka sasa mimi nawajibu yes, kwa sababu huu mfumo tunaotumia sasa hivi anaotumia kocha Gamo ni wa viungo vingi. Ni wa viungo vingi, viungo vya chai, viungo vya pilau,
Yaani viungo wapishi.
Wapishi ni wengi. As you can see, katika msimu ambao viungo wamekuwa na mafanikio mazuri ni msimu uliopita. Mimi sikutegemea kama Aucho angepigaga penalty ile, lakini akapita, naweza akapiga ile penalty. Naweza nikasema alikuwa na msimu mzuri, viungo wamekuwa na msimu mzuri akina Mudathir Yahya. Kwa hiyo nauona ukubwa wa Chama pale, anaenda kuperform, anaenda kutupa something which is sweet. I always say love is sweet, oh, but when money enter, I say it every day. Inakuwa Chioma na Davido.
Haya bwana Lina, mimi nikushukuru sana. Tungoje, wanasema tunywe mtori, nyama zinakuja.
I will translate. Let's eat the soup, the what?
Meat.
The inside down.
Na mimi leo nimemjibu bwana.